Mara baada ya uchaguzi yamejitokeza malalamiko kutoka kwa wagombea ambayo yameletwa kwa mdomo na mengine kwa maandishi. Malalamiko hayo ni ngazi ya halmashauri kuu kupitia wazazi NEC, Bara na Zanzibar, Baraza Kuu Bara na Zanzibar, uwakilishi Umoja wa Wanawake na Umoja wa Vijana. Ndugu waandishi, malalamiko hayo yameonekana ni ya msingi sana, na hivyo nimeamua kuwasiliana na uongozi wa taifa wa Chama cha Mapinduzi baada ya mjadala wa muda mrefu kutoka juzi tuseme, na kuona msingi wa malalamiko hayo kuwa na tija kwa chama chetu na jumuiya yetu. Mimi na sekretarieti yangu tuliamua kuzihakiki kura zote zilizopigwa kwa makundi yote niliyoyataja hapo juu. Ndugu waandishi, baada ya zoezi hilo tuligundua mapungufu yaliyojitokeza kwa kufanya mgombea mmoja kukosa haki yake ya msingi. Hivyo mapungufu hayo nimeyaripoti katika ngazi husika za taifa. Hivyo basi, kwa kuwa kanuni ya uchaguzi ya CCM na kanuni ya uchaguzi yetu ya jumuiya ya mwaka 2017 zipo kimya kwenye eneo la mapungufu hayo, kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Wazazi wa Tanzania toleo jipya la mwaka 2017 kifungu cha 95 kifungu kidogo 1, nikiwa msemaji mkuu wa jumuiya, natengua matokeo ya mgombea mmoja ambaye mapungufu hayo yamejitokeza yahusuyo nafasi za halmashauri kuu upande wa Tanzania Bara. Nachukua nafasi hii kumtangaza ndugu Kitwala Eric Komanya badala ya ndugu Ngingite Nassoro Mohamed ambaye ushindi wake sasa ninautengua.